Zoezi la kuuzwa kwa jezi kwa wachezaji wa zamani ambao wamewahi kwenda AFCON kwa bei kubwa vile inatia hamasa kiasi gani kwenye soka letu, hasa katika vijana ambao pia wanataka kucheza mpira na mazingira ya soka kiujumla?
Mimi nasema jambo la maana sana. Kwanza aliyebuni ile Ndumbaro, mimi namshukuru na kusema kwamba huyu anatufaa, na kama mama anatusikiliza asimtoe kwenye wizara hii, kwa sababu ni mtu ambaye mbunifu na anajua kitu gani anafanya. Hebu angalia Juma Pondamali pale alivyokuwa anafurahi, yuko mbele ya kiongozi mkubwa wa serikali, Mtanzania namba 3, alafu inauzwa jezi yake milioni 11 kama sikosei, 25 ndio jezi yenye bei nyingi kuliko yoyote. Hata unategemea mtu ambaye kama sio fundraising nani Juma Pondamali alikuwa anamjua tena? Lakini leo kwa kutokea ile, na nyinyi watu wa media mtaitembeza kwa watu, watasoma magazeti, watasoma mablog yenu, wataona kumbe kuna mtu anaitwa Juma Pondamali ambaye watu wengine walikuwa hawamfahamu. Lakini kuna Late Gachila Tenga na wengine wengine wengi kwa pale kina Adolf Rishad, lakini kutokana na muda na waziri mkuu kukaa sana, nafikiri hilo jambo limeonekana lisingeweza kwenda kwa muda mrefu, lakini ni jambo jema ambalo linafanya sasa nchi yetu kuweza kuwathamini watu ambao wametoa mchango. Na hii AFCON ambayo mnaichangia leo, kama sio wale ambao leo wamefanya jambo lile, basi isingekuwepo, kwa sababu mwaka wa kwanza ni wale ndio waliweza kufanyisha hilo jambo.
Tukio la pili, Pondamali anatoa mchango kitaifa. Leo jezi yake imeuzwa bei kubwa na fedha inaenda kwenye kuchangia timu zetu za taifa, lakini ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupeleka taifa AFCON.
Nasema ni jambo jema, na hii inawezekana kabisa hiyo mchango uliotokana na hizo kuuzwa kwa jezi, basi inawezekana kabisa Ndumbaro na timu yake wakaweza kuamua wawachukue baadhi ya wachezaji ili wawapeleke kwenye kufanya motivation ya wachezaji hao kule Cote d'Ivoire, na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, instead of serikali kutoa hela au mtu mwingine, hela inatoka kwenye jambo ambalo wamelibuni kwa ubora mkubwa sana, kwa sababu milioni 25 ya jezi ya Pondamali, hela ya Tenga na mtu mwingine yoyote, ukizicombine pamoja, ukiwapeleka wachezaji watano ambao wamefanya hiyo kazi, ni bonus kubwa sana kwao, na wao watajiproud, watafeel proud kwamba nchi imetuthamini.
Zimesalia siku chache michuano ya AFCON kwenda kutimua vumbi, pengine hamasa hii inakwenda kuongeza kitu gani?
Sometimes hamasa ni kelele ambazo ziko nje kwetu sisi, na sisi tunafanya hivi ndio nafasi yetu, lakini mwisho wa siku hata walimu wana nafasi yao kwenye kufundisha timu. At the end of the day, players themselves ndio wanataka waamue matokeo kwa kucheza kwa nguvu, kwa kuionea huruma nchi yao, waipambanie. Nafikiri mwalimu juzi ulimsikia alisema kuna wachezaji hawachezi kwa nguvu sijui nini, lakini kuna sababu, inawezekana uchovu, inawezekana hili na lile, lakini kama mwalimu yeye mwenyewe anajua kitu gani ambacho ametusema. Lakini niseme tu, tutoe wito kwa vijana wetu, najua hizi salamu zitawafikia, wapambanie nchi, waone kwamba wana kila sababu ya kufanya vizuri kutokana na hili ambalo limefanyika leo.
Hii ya mwalimu wa hiyo kikosi kilichoshiriki kwa mara ya kwanza mwaka 1980 ambayo ndio kimetengeneza ndoto hizi ambazo tunaziona leo 2019 tena tuliweza kushiriki, lakini tena mwaka huu 2024 timu yetu ya taifa itashiriki kwenye mashindano ya mataifa Afrika ikiwa bora zaidi, ambayo tunaamini inaweza ikafika mbali zaidi. Kwa hiyo yote hii tunaifanya kama PSSF ikiwa ni hamasa ya kuwezesha timu zetu za taifa, ikiwepo timu ya mpira wa miguu, timu za wanawake na timu zinazoshiriki michezo mingine kuweza kuiwakilisha Tanzania vema, kuitangaza, lakini pia kucomplement jitihada kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais za kutangaza Tanzania ili kupokea watalii wengi. Na naweza nikakwambia ndugu mtangazaji kwamba michezo ni moja ya silaha kubwa sana ya kutangaza taifa na kuweza kuvutia watalii wengi kulitambua taifa letu na kuweza kutembelea, lakini na kuweza kupata watalii wengi na hivyo kutengeneza fedha nyingi ya kigeni na taifa letu likaendelea kustawi zaidi. Kwa hiyo ni moja ya silaha kubwa ya kutangaza utalii ni michezo kupitia timu zetu ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa.
Bwana, nimeona jezi ya mzee Bendera alikusaidia kushika ni kuwekea kaiegemea kwenye bega. Tunakwenda AFCON sasa Ivory Coast. Tarehe 17, tarehe 21, 24 tuna michezo mitatu ya kuwa tumechukua hatima yetu kwa msimu huu. Kwa picha yako unavyoiona timu yetu ya taifa kwa sasa, unaona nini? Matarajio yako ni yapi kama Mtanzania mzalendo ambaye umenunua jezi milioni 11?
Ninachoweza kusema kama mlimfuatia vizuri hata hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anazungumza hapa kwamba kiukweli Tanzania kwenye ramani ya michezo sasa hivi tumeweza kuwa juu sana, Tumeweza kupanda na mataifa mbalimbali yameweza kuijua Tanzania kupitia michezo. Mimi kiukweli sina wasiwasi hata kidogo na kikosi chetu cha timu ya taifa ambacho mwalimu amekichagua, ambacho sasa hivi najua wamefanya mechi ya kirafiki na Egypt au Misri juzi. Pamoja na kwamba tulipoteza ile game, lakini performance kwa ujumla wake ilikuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wa kufanya vizuri kwenye mashindano ni mkubwa. Kikubwa mwalimu najua anafanya kazi yake sawasawa. Vijana wetu waweze kuzingatia mafunzo ya mwalimu wao, lakini waweke jitihada kubwa kwenye ile mashindano, na wakiwa wamevaa bendera ya Tanzania, wakiwa wamevaa damu ya Tanzania, kwamba kule ni kufa na kupona. Najua ushindani ni mkubwa kule, lakini kama kila upande una wanaume 11 na nyinyi mko 11, why not tusiweze kufika mbali? Kwa sababu tuna kikosi bora kimechanganya wachezaji wanaocheza ligi ya ndani, lakini tuna wachezaji wanaocheza ligi kubwa nje ya nchi. Kwa hiyo changanya uzoefu wa hivyo vitu viwili, naamini tunaweza tukafika mbali zaidi. Lakini ile ndoto ya Mheshimiwa Rais ya kutangaza taifa letu kupitia michezo inaweza ikatimia sana tutakapoweza kufanya vizuri kwenye mashindano haya.
Asante sana.
Ulitazama kidogo.
Do, hii unataka kuniuliza kwamba najuaje adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa? Tumekaa hapa mpira tumeangalia wapi? Mimi hata hiyo kama Simba watu wengine mimi sifuatilizii, mimi nataka kuangalia, mimi kocha ujue.
Na watu walikuwa wanafuatilia.
Kwa hiyo ninapotaka kuangalia mpira mimi nataka kuangalia kwa kiwango kikubwa ili niweze kuutathmini. Siwezi kuangalia kwenye kisimu kidogodogo alafu napoteza concentration. Concentration ambayo nilikuwa nayo. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepoteza shughuli zake nyingi na kutumwa na mama kuja hapa kufanya fundraising kwa ajili ya timu zetu za taifa. Sasa nikiwa naangalia mpira nitakuwa nimevunja utaratibu.
Coach, zoezi la kuuzwa kwa jezi kwa wachezaji wa zamani ambao wamewahi kwenda AFCON kwa bei kubwa vile inatia hamasa kiasi gani kwenye soka letu, hasa katika vijana ambao pia wanataka kucheza mpira na mazingira ya soka kiujumla?
Mimi nasema jambo la maana sana. Kwanza aliyebuni ile Ndumbaro, mimi namshukuru na kusema kwamba huyu anatufaa, na kama mama anatusikiliza asimtoe kwenye wizara hii, kwa sababu ni mtu ambaye mbunifu na anajua kitu gani anafanya. Hebu angalia Juma Pondamali pale alivyokuwa anafurahi. Yuko mbele ya kiongozi mkubwa wa serikali, Mtanzania namba 3. Alafu inauzwa jezi yake milioni 11 kama sikosei. 25 ndio jezi yenye bei nyingi kuliko yoyote. Hata unategemea mtu ambaye kama sio fundraising nani Juma Pondamali alikuwa anamjua tena. Lakini leo kwa kutokea ile, na nyinyi watu wa media mtaitembeza kwa watu, watasoma magazeti, watasoma mablog yenu, wataona kumbe kuna mtu anaitwa Juma Pondamali ambaye watu wengine walikuwa hawamfahamu. Lakini kuna Late Gachila Tenga na wengine wengi kwa pale kina Adolf Rishad, lakini kutokana na muda na waziri mkuu kukaa sana, nafikiri hilo jambo limeonekana lisingeweza kwenda kwa muda mrefu, lakini ni jambo jema ambalo linafanya sasa nchi yetu kuweza kuwathamini watu ambao wametoa mchango. Na hii AFCON ambayo mnaichangia leo, kama sio wale ambao leo wamefanya jambo lile, basi isingekuwepo, kwa sababu mwaka wa kwanza ni wale ndio waliweza kufanyisha hilo jambo.
Tukio la pili, Pondamali anatoa mchango kitaifa. Leo jezi yake imeuzwa bei kubwa na fedha inaenda kwenye kuchangia timu zetu za taifa, lakini ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupeleka taifa Afrika.
Nasema ni jambo jema, na hii inawezekana kabisa hiyo mchango uliotokana na hizo kuuzwa kwa jezi, basi inawezekana kabisa Ndumbaro na timu yake wakaweza kuamua wawachukue baadhi ya wachezaji ili wawapeleke kwenye kufanya motivation ya wachezaji hao kule Cote d'Ivoire, na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema, instead of serikali kutoa hela au mtu mwingine, hela inatoka kwenye jambo.